Katika maisha ya binadamu yeyote, labda nikianzia kwa watu ambao huwapo kwenye ndoa, moja ya vitu na matarajio yao makubwa ni kuwa na familia yenye furaha. Lakini tukija pia kwa upande wa wazazi wa pande zote mbili, aidha mwanaume ama mwanamke, wote pia matarajio yao makubwa ni kupata wajukuu ambao watawafurahisha. Tunajua miongoni mwa vitu ambavyo vinawapa furaha watu wengi sana ni kuona ujukuu wakiwa nao sambamba, lakini pia wakishuhudia maisha yakiendelea kwa furaha na ushirikiano wa hali ya juu sana. Yeyote anayeingia kwenye ndoa ni wachache sana ambao watoto si priority yao, lakini furaha mara nyingi tunaambiwa kwamba furaha inaletwa na watoto. Hakuna kitu ambacho kiuhalisia unaweza tukakizungumza tu kwa watu walioko wawili wasifurahie maisha ya ndoa bila ama pasipo kuwa na watoto. Ni maisha ambayo tumeshajengewa tangu zamani katika maeneo tofauti tofauti, hasa katika familia za Kiafrika, hasa katika familia zetu za Kitanzania na mambo kadha wa kadha. Lakini hii haiondoi ukweli na uwazi kwamba wasipopatikana si chanzo, si sosi ya kukosekana kwa furaha na amani ndani ya familia. Makosa yanapojitokeza ndani ya familia, wanasema huwezi ukamtupa mzazi, huwezi ukamkana mtoto. Mtoto na mzazi ni watu ambao wana bondi kubwa sana ambayo haiwezi katenganishwa kirahisi. Kuna baadhi ya watu waliojaribu kutenganisha bond iliyokuwepo kati ya mtoto ambaye ni the real Paula Kajala pamoja na Kajala Masanja mwenyewe ambaye ni mama mzazi. Sakata la mahusiano kati ya Harmonize pamoja na Kajala yalikuja kutengeneza sintofahamu kubwa sana na kuwagawa watu katika makundi tofauti tofauti, huku wengine wakipenda na wakitamani kuona watu hao wasiwe pamoja tena, na asilimia kubwa ya watu hao walikuja kumbuka vibaya sana. Kumekuwa na maneno mengi sana ambayo yanaenea, watu wengi wanazungumza kwamba mama anamdangisha mtoto South Africa, mara mtoto anadanga sawa na mama. Mambo mengi sana Kajala hajawahi kuyajibu. Na juzi hapa tumeona picha za Paula akiwa South Africa, Kajala na Harmonize wakiwa South Africa, huku watu wakiamini kwamba watu walivyoenda huko ni kwenda kudanga, lakini a surprise a video wakiwa Afrika ya Kusini ndani ya maduka, kumbe ni familia nzima ilikuwa imetoka na kwenda kufanya moja kati ya shopping kubwa kabisa. Harmonize kamsindikiza Paula na kuonyesha mabegi zaidi ya 6 ambayo amerudi na mzigo mpya kwa ajili ya duka lake na ameenda kufunga Afrika ya Kusini, na hii kumbe walikuwa wote. Sasa aibu imerudi kwa wale waliosema hawa watu walienda kudanga, walienda kufanya uhuni huko Afrika ya Kusini, hakuna jambo lolote. Lakini tulishuhudia Harmonize akiwa na Kajala wake na walishare baadhi ya vitu ambavyo wamevinunua, lakini pia Paula alionekana akiwa peke yake. Mwisho wa siku wakashoot video ya pamoja wakicheza Ameloa Challenge, jambo ambalo limekuwa like wow na kuziba midomo ya watu wengi sana tuliokuwa tunabwabwaja na kuzungumza huku mitandaoni. So ni kama kawazima ghafla wale wote walikuwa wanatarajia kitu kibaya. Mimi narudi pale pale, maisha ya mama na mtoto ni vigumu sana kuyatenganisha. Tukirudi nyuma kidogo, historia ya Paula pamoja na mwanae. Paula ni mtoto wa P-Funk Majani, mtayarishaji na mmiliki wa Bongo Records, moja kati ya malegendary na watu wenye historia kubwa sana na muziki wa Tanzania. Hakuna asiyemjua, hakuna asiyemfahamu. Kama kweli unafuatilia muziki wa Tanzania, utakuwa unalijua na kulifahamu vema kabisa jina hili. Lakini mara baada ya watu hawa wawili kutofautiana, kutengana, Paula amekuwa na mama yake kipindi chote. P-Funk ni moja kati ya watu ambao wana roho ya tofauti sana. Wengi walihisi P-Funk anaweza akamchukia Paula kwa sababu ya mambo yanayoendelea, ama anaweza akabeba chuki kwa Harmonize kwa sababu ya mambo yanayoendelea. Lakini huwezi amini, P-Funk ana nyimbo ambayo ameifanya ikiwa ni ya Mwana FA na yeye Harmonize akiweka pale, na aliandika kabisa kwamba kitu alichopita nacho Harmonize ndani ya huu wimbo watu wakae kwa kusubiri na huenda wanaweza wakashuhudia kitu ambacho hawakukitarajia. Maneno yakawa mengi mno, unakuwaje P-Funk, unakubalije kumshare Harmonize, sijui nini na nini. Lakini wanasahau kwamba P-Funk Majani tangu muda mrefu amekuwa ni mtu ambaye ameshaoa, ana familia yake, hivyo hawezi akaacha Kajala aendelee kuwa naye wakati yeye tayari ashakuwa na familia nyingine. So ni watu ambao walishakuwa na maisha tofauti tofauti, kila mmoja na maisha yake. Kilichobaki wao ni walezi.
wa mtoto, na bahati nzuri mtoto ameshakuwa mkubwa, under 18 tena, ni over 18, ambaye ana uwezo wa kufanya maamuzi yake binafsi, lakini pia anaweza akajisimamia. Anamiliki duka kubwa kabisa, Paula Crochet, ambalo kiuhalisia ni duka ambalo linamiliki millions of money. Je, huwezi jua baba ameshiriki kiasi gani, Harmonize ameshiriki kiasi gani, Paula ambaye, I mean Kajala ambaye ni mama yake ameshiriki kiasi gani. Lakini bado watu wanachoendelea ukizungumza ni kwamba anadanga, amemala yupo na Jux saizi, Jux na Rayvanny wana uadui kwa sababu ya Paula na mambo kadha wa kadha. Kuna baadhi ya vitu ambavyo twende mbele turudi nyuma, tusizungumze kwa sababu ni mastaa, ama tusiwazuke ubaya wa kila aina kwa sababu ni watu maarufu. Tusisahau kwamba ni binadamu, wana mioyo pia, na wao wanastahili kupendwa kama wengine wanavyopendwa. Kitu ambacho nakipenda zaidi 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 kutoka kwa Kajala ni kwamba no matter what's happening on her life, haijalishi ni kitu gani ambacho kinajitokeza kwa upande wake, hajawahi kukaa chini na kulia, hajawahi kukaa chini na kuumia, isipokuwa anazidi kusonga mbele na anajua ni kitu gani anachokifanya. Na ndio maana tunasema sometimes ukijua kwamba ustaa ni mzigo wa mwiba na utapobeba lazima uumie, unajua namna gani ya kujiposition ili ubebe fresh na mzigo usikuumize zaidi, na ndio kitu ambacho anakifanya kwa upande wa kwake. Lakini mara nyingi anasisitiza kwamba katika kipindi hiki kwa umri alionao anajali furaha yake zaidi, na nzuri ni kwamba tayari Harmonize anawachukulia Paula pamoja na Zuu kama watoto wake, ni part of the family, ni watu ambao wako karibu na familia yake na ni sehemu ya familia yake. Hakuna namna yoyote ambao yeye anaweza run away from them kwa sababu tayari wameshakuwa sehemu ya familia yake. Hakuna namna yoyote ambayo yeye anaweza akakataa kwamba wale si familia yake, kwa sababu ukimkana Paula umemkana mama yake, na ukimkana Zuu umemkana Harmonize. Kwa ni tayari yeye anajihesabia kwamba ana familia ya watoto wawili na anawaita mapacha. Lakini pia tunatarajia kwamba kuna chochote kilichoko ndani ya Kajala. Tumeona comments tofauti tofauti kwamba Kajala amekuwa ni mjamzito na huenda tukatarajia mapacha kuwapata hivi karibuni. Ni jambo jema na la furaha kama kweli hicho kitu kitatimia. Back in the topic, tarehe 10 pia kuna jambo lingine zito zaidi. So ni kama tayari Konde Music Worldwide hawajatupa nafasi ya kupumua wala hawajawapa haters nafasi ya kufanikiwa katika kile ambacho walikuwa wanatarajia kukiona, walikuwa wanatarajia kukishuhudia kikitokea. Moja kati ya vitu ambavyo ni vigumu na si vya kawaida ni ukweli kwamba hakuna mwanadamu yeyote ambaye ni rahisi kukubali ukweli kwamba maisha siku zote hayako vile tunavyo yafikiria sisi kuwa. Si jambo rahisi kwa mtu awaye yeyote yule kwenda vile ambavyo mwanadamu atataka, kwa sababu hata kama utafanya mema kiasi gani utapata tu watu wa kukuchukia, hata kama utapata mabaya, utafanya mabaya kiasi gani utapata watu wa kukupenda. So jambo la msingi ni kuishi maisha yako katika namna ambavyo itakuletea furaha, isipokuwa usivunje sheria za nchi husika. Hii ni Hatua TV, Instagram ni Hatua TV. Usisahau subscribe na kutana notification, kushare na ndugu jamaa na rafiki popote pale walipo, ili tuweze kwenda sambamba zaidi. Hatua TV, tuko nawe sambamba popote ulipo. Hatua TV with you everywhere.